Huko ni mtu mzima wewe, unajijua eh? Sio mtoto mdogo, una akili zako timamu kabisa. Una miguu yako hiyo miwili, unachanganya kule miguu yako, eti unakuja kunifuata mimi eti nimetumwa na mtoto wa mfalme. Wewe mtoto wa mfalme wewe ni nani? Eh? Kama nani yani katika kijiji? Sikiliza sasa, mwambie kwamba mimi simtaki, simuhitaji na wala simpendi tena, simpendi nikimwona nani tena namuona kama takataka yani.
Unajua mwenzako tambua kwamba anakupenda.
Sasa napenda dunia, unanipenda mie? Kwani je, nisingezaliwa ungempenda nani? Hebu nenda nawe, mtu mzima huna hata haya. Sio unatumwa vitu ovyo tu.
Majibu alonijibu sio mazuri.
Unasema
Majibu alonijibu sio mazuri.
majibu alokujibu sio mazuri. Ni majibu gani ambayo anaweza kujibu?
Mfalme, hata akikwambia anasema kuhitaji.
Anasema anahitaji mimi. Hivi ni nani ambaye anaweza kabishana na mtoto wa mfalme katika kijiji hiki? Hivi anachojiamini yeye nini hasa? Sikiliza. Usogee hapa. Mimi kama mtoto wa mfalme nina maamuzi yangu ambayo ninayokuwa ninahitaji mimi. Na hamna mtoto yeyote hapa katika kijiji hiki ambaye anaweza akashindana na mtoto wa mfalme. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri sana. Na yule ni mwanamke tu, hawezi kunipanda mimi kichwani hata mara moja. Sasa unahitaji mimi kitu gani ninachofanya? Twende. Hawezi akawa ananibishia mimi mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme ananibishia. Hivi nataka nikuulize, ni kitu gani hasa kinachokusumbua wewe au kinachokusibu wewe mpaka usinielewe mimi? Hivi mnamuelewa? Hivi ni jeuri gani ambayo inakufanya wewe mpaka kwamba usinielewe mimi mtoto wa mfalme? Sasa ninakupa siku hizi, siku ngapi hizi? Mbili. Mbili, uweze kunipatia majibu yangu, vinginevyo.
Maaskari wangu pamoja na vijakazi, hebu naomba kidogo mnipishe na mazungumzo na
Ndio mfalme. Karibu sana.
Hata kusababisha kuvunjika utawala wa mfalme Simba.
Sasa mtabiri wangu, unanisaidiaje kuhusu hili?
Maamuzi sahihi ni uwezo wako kutoa.
Baba, lisemalo lipo, kama alipo linakuja.
Mbona umesimama tu hapo nani?
Nimechoka mimi.
Nijua mvivu sasa jamani. Sasa vipi wote mimi nitaimaliza peke yangu jamani?
Si hata kesho maana tunaweza tukamaliza leo masufuria.
Yaani tumekuja masaa 3 bado mara tayari. Wako mama naniona na faidi ni batia na mama. Na Mungu mega tumatila ili kategeti kama.
Wenyewe wenyewe.
Oh yeah mama.
Wenyewe.
Oh yeah mama.
Wenyewe.
Oh tumatila.
Mama anaitwa.
Eh?
Unaitwa kule.
Na nani?
Na yule mtabiri wa mfalme.
Nakuhitaji nyumbani.
Haya. Umesikia mwanangu? Chukua jembe ili nitakuja nyumbani. Mimi nitarudi.
Wenyewe.
Karibu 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 karibu.
Pasota.
Acha katika. Damu uliomwaga kwenye mti wa Nai ni mlisi wa mfalme Simba.
Eh?
Mtoto uliomzaa kwenye mti wa Nai ndio mlisi wa mfalme Simba.
Hema, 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 hema. Usipige makelele namna hiyo. Hema. Hema. Hema, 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 hema. Usibane miguu yako. Usibane miguu hii. Baraka.
Mama.
Mchukue huyu mtoto uende naye kijiji cha pili.
Ndio mama.
Dada yako atakapopata nafuu tutakufuata huko huko.
Sawa mama.
Sasa yaani nakupa kinga ikusaidie wewe na mtoto wako, sawa?
Asante.
Ipulize pande tatu za mbele. Safari njema. Hapo mambo yote kwisha.
Haya, asante. Haya, nashukuru.
Ebeduye beduye.
Hongera kwa kazi. Nadhani unashangaa sana kwa nini nimeweza kufika hapa, na naamini kabisa unaelewa kila kitu ambacho kinachoendelea kwa wakati huu. Sasa nahitaji kuuliza, ni mjeuri sana au una kiburi sana? Nilikupa siku mbili, siku mbili hizi zikaweza kupita. Leo niende siku tatu, hata majibu yangu huhitaji kunipa.
Kamata
Kijana, kuna mtoto wa rika lako tulikuwa tunamfukuza. Umemwona?
Ndio.
Ameelekea wapi? Ameelekea njia hii. Twende.
Nyani! Chura!
Tumpeleke kwa mfalme akazikwe akiwa hai.
Naomba tusikilizane. Nahitaji kwamba mumpeleke huyo mtu, na mkishafika pale mmalize mambo yote ambayo yanaendelea, alafu mimi mtanikuta hapa. Nataka kuwa mshanisikia?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Aiwe!
Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe!
Aiwe!
Aiwe!
Aiwe!
Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe! Aiwe!
Piga magoti. Unajua kilichokuleta hapa? Hapana. Hujui eh? Sikiliza kijana. Sihitaji malumbano. Sihitaji ubishi. Wewe umesababisha mauaji ya Miki. Miki amekufa, muuaji ndio wewe uliomuua. Sawa?
Hapana mfalme, sijahusika na mauaji ya Miki.
Nani amemuua? Nani amemuua? Walioniambia wameniongopea? Ndio. Wameniongopea eh? Umeua alafu unakwepa. Sasa naomba nisikilize. Kutokana na kosa hili uliofanya wewe kijana, lazima azikwe bado mzima. Si ndio jamani?
Ndio mfalme.
Si ndio?
Ndio mfalme.
Sawa?
Ndio mfalme.
Peleka haraka mzima.
Aiwe! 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 Tukamzike mzima mzima. Nasema tumpeleke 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 tukamzike mzima mzima.
Nasema
Tumpeleke tukamzike mzima mzima.
Nasema
Tumpeleke tukamzike mzima mzima.
Nasema
Tumpeleke tukamzike mzima mzima.
Nasema
Tumpeleke tukamzike mzima mzima.
Nasema
Tumpeleke tukamzike mzima mzima.
Nasema
Tumpeleke tukamzike mzima mzima. Tumpeleke.
Ibwe!
Aibwe!
Ibwe!
Aibwe!
Ibwe!
Aibwe!
Ibwe!
Aibwe!
Nyani. Nyani. Nyani.
Aibwe!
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 Aibwe! Aibwe! Aibwe! Aibwe! Aibwe! Aibwe!
Samahani, nauliza kwa mami wanje sijui ni wapi?
Nione.
Ndio. Unaweza ukanipeleka?
Wenyewe.
Michi mwanangu.
Michi ni nani mama?
Dada yako. Dada yako.
Ilikuwaje?
Alienda kukata kuni. Amefariki huko kwenye kuni. Michi, Michi mwanangu.
Basi mama, basi. Basi.
Osuta.
Tai tukalesa. Kaeni chini.
Aya, asante.
Karibu sana mama.
Aya, asante. Mtawala, huyu ni mwanangu katoka mjini. Nimekuja kumtambulisha kwako. Nimeona si vyema nikae naye bila kuja kumtambulisha kwako.
Vizuri sana. Umefanya vizuri sana. Lakini si unajua utamaduni wetu na mila zetu hapa
Nafahamu.
kwenye himaya hii ya Mfalme Simba, unajua eh? Inabidi ukae na mwanao umfundishe mila na utamaduni wetu mwanzo mpaka mwisho ili aufate. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si unaona mavazi aliyovaa yanafanana na sisi? Anatakiwa avae mavazi yanayofanana na sisi. Kaa naye, ongea naye, awe sawa sawa na sisi, awe mwanahimaya ya Mfalme Simba
Sawa mtawala. Nimekuelewa mtawala.
eh? Sawa sawa. Kijana anaitwa nani?
Anaitwa Bato.
Baton. Baton. Si jina la wazungu, watu weupe.
Jina la kizungu lakini ndio jina lake.
Itabidi umbadilishe bwana, aitwe jina linaloendana na utamaduni wetu.
Sawa, mradi atabadilisha nguo basi hata jina pia atabadilisha.
Asante sana mama, nashukuru sana eh? Nashukuru. Karibu sana kijana. Asante. Karibu sana eh? Karibu katika himaya yangu ya Mfalme Simba. Naomba mkono wako kijana, Mungu baraka eh? Karibu sana mama. Asante sana. Anafai. Ana nguvu. Sawa sawa.
Mama, nadhani huyu ni mwanao
Ndio mwanangu.
na ni mgeni katika himaya ya Mfalme Simba.
Mama, nakuomba uende.
Niende?
Ndiyo. Usijali, atarudi.
Atarudi kweli?
Ndiyo. Naitwa Lecho, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, naitwa Basha.
Oh, maana jina lako zuri kama mwenyewe ulivyo.
Wow, hata lako zuri pia.
Tutazidi kuonana.
Siku hizi kumekuwa kuzuri, nimekupenda.
Uzuri sasa hivi. Uone sasa hivi hata maplastiki nimeachana nayo. Angalia vyombo hivi. Nashukuru kwa kuletea vyombo vya kizungu.
Usijali.
Sema sasa angalia nyumba
Basi tutatengeneza.
Nakuamini mwanangu. Unajua watoto wa mjini. Mimi na mtu akikaa mjini namuamini.
Mimi napenda mazingira huku kumetulia. Yaani tofauti na mjini. Hiyo mjini kelele, watu wengi, magari sijui pikipiki, siku hizi kuna boda boda. Zina redio basi unazijua za boda boda zile.
Sija kuziona.
Nitakupeleka mjini.
Nitakwenda wakati wowote. Si wenzenu. Karibu.
Asante.
Karibu tule.
Yote ameweka kwenye maa yako, na kwa kila anayocheka si wema kwako.
Unamaanisha nini?
Huu ni wakati wa mwanao kujua ukweli.
Kweli? Ukweli upi huo?
Sijui.
Nitakuja kula baadaye.
Maliza kwanza chakula.
Karibu kijana.
Tetelewe, tetelewe, wana wangu tetelewe. Tetelewe, tetelewe, wana wangu tetelewe. Wana wangu tetelewe, wana wangu tetelewe. Wana wangu tetelewe, wana wangu tetelewe. Wali wangu tetelewe. Sina baba mie wala mama, sitamani kupanda mgomba ule. Sina baba wala mama, sitamani kupanda mgomba ule. Sina baba mie wala mama, oh. Sitamani kupanda mgomba ule. Sina baba wala mama, sitamani kupanda mgomba ule. Sina baba mie wala mama we.
Hali ya kijana.
Tetelewe, tetelewe, walimwengu tetelewe. Tetelewe, tetelewe, walimwengu tetelewe. Walimwengu tetelewe. Huyu ndo dada yako. Ehe. Na huyu ndio muuaji wako.
Ah. Ulimwengu. Huu ndo ulimwengu bwana.
Haya tushazoea, hayajaanza hapa. Tumeanzia kwenye vijiji vya huko vyote mpaka kufika kwenye kijiji chetu sisi. Tushazoea. Kwa hiyo kasha. Hili jambo la kawaida ndani ya kijiji chetu.
Mimi sitokubali.
Sio na jazba. Hapa tushaizoea tayari.
Hilo umelizoea wewe. Je, mimi sijazoea na kama sitozoea, na ni lazima nitalipa kisasi.
Tetelewe, tetelewe, wali wangu.
We. Heshimu kwako. Na yule mwanzo na mwisho kunizoea zoea. Sikupendi wewe na toka. Hem, changanya mbali gani nenda.
Osuta.
Chaitukale
Baton, samani.
bila samani.
Nimeagizwa na mtoto wa mfalme umkute mti 9.
Kwa nini akuagize wewe? Kwani vijakazi wake hawapo?
Vijakazi wake wapo lakini wana kazi nyingi.
Sawa. Mwambie nitafika bila kukosa.
Aya.
Lakini sawa. Sawa.
Baton, usishangae. Sio binti wa mfalme aliyekuwa nakuhitaji. Ni mimi. Baton, mimi nakupenda. Nakupenda Baton.
Na ndio maana ukaniongopea, si ndio? Ina maana unajua zaidi kabisa mimi na mwana mfalme ni wapenzi. Kwa nini uniogopee?
Baton, nisingekuongopea ningekupataje?
Sasa sikiza, mimi sikupendi.
Ningekupataje Baton? Mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Naomba nafasi Baton.
Mimi please, please naomba tuheshimiane.
Naomba tuwe wote Baton.
Naomba tuheshimiane.
Naomba unipe nafasi na mimi
Nafasi hakuna. Mimi tayari nina mpenzi, nafasi hakuna.
Baton, mimi nakuhitaji.
Nafasi hakuna. Nafasi hakuna.
Baton, nakupenda.
Sikiza, naomba nielewe. Naomba tuheshimiane.
Nakupenda.
Naomba tuheshimiane.
Nahitaji tuwe wote.
Naomba tuheshimiane. Mimi sihitaji.
Nakupenda. Mimi nahitaji chochote kile nitaweza kukifanya, nakuhitaji.
Mimi sihitaji. Sipo tayari kwa nitapiga makelele.
Mimi nipo tayari. Mimi nipo tayari.
Nitapiga makelele.
Mimi nipo tayari.
Nitapiga. Mimi sipo tayari kwa hilo.
Mimi nipo tayari.
Hapana, mimi sipo tayari.
Mnafanya nini hapa? Eh? Baton, unamsaliti mwana mfalme?
Ah, hapana.
Mko mnafanya nini hapa? Mko mnafanya nini? Wewe, toka. Naenda kumwambia mwana mfalme unamsaliti.
Ah, hapana, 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 hapana.
Ulikuwa unafanya nini hapa Baton?
Hapana. Hapana. Ah, please.
Naenda kumwambia mwana mfalme unamsaliti.
Ah, hapana. Naomba nisikilize, naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Mlikuwa mnafanya nini hapa?
Samahani.
Nini?
Nitakupa chochote kile unachokitaka. Yaani hela yoyote mimi nitakupa.
Utanipa chochote ninachokitaka.
Hata shilingi ngapi mimi nitakupa.
Basi na mimi nataka kama mlivyokuwa mnafanya hapa. Na mimi nataka. Na mimi nataka.
Sasa mnaniweka katika fungu gani?
Baton, hebu nisikilize. Nisikilize. Nakupenda.
Sikiza nikwambie nini. Ujue mnaniweka katika fungu gani mazima, mbona sikuelewi niki?
Kwa nini? Mimi nakupenda Baton. Nakupenda, naomba unielewe.
Lakini mimi sipo tayari, mimi sitaki hayo mambo. Sipo tayari kabisa na sitaki na sitaki.
Mimi nakuhitaji Baton, naomba unielewe.
Mimi sikuhitaji, mimi sikuhitaji.
Kwa nini lakini?
Sitaki. Maya kubwenya.
Mimi nakupenda Baton.
Please, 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 please.
Kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Baton.
Sitaki, mimi sitaki. Please.
Basi naenda kumwambia mwana mfalme, naenda kusema.
Usiende usiende.
Basi naomba nikubalie na mimi.
Niki, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho ulichoweza kukifanya hapa?
Hapana, naomba nisamehe. Najua nimekukosea.
Labda unaweza kuniambia tu ni kitu gani hasa nilichoweza kukosea mpaka ukaamua kufanya maamuzi kama haya?
Naomba nisamehe. Ni shetani tu amenipitia.
Ni shetani anaweza kupitia. Niki, labda kitu gani ambacho wewe unataka ufanyiwe ili mradi kwamba uweze kuridhika ndani ya moyo wako?
Kila kitu ambacho nimeweza kukufanyia, kukutoa ndani ya tawala za kitumwa nikakuleta katika tawala za kifalme, ili mradi tu uwe karibu na mimi, na nikafanikiwa pia kukukabidhi kabisa kwa dada yangu. Popote anapoenda dada yangu uko naye karibu, popote dada yangu anapokaa uko naye karibu. Leo hii unaamua kunifanyia hivi mimi? Eti. Na ukaamua kutembea na huyu? Eti. Huyu ni nani? Na kwa nini umefanya hivi na huyu mtu?
Mimi nakupenda wewe, naomba unisamehe.
Nafurahi sana kusikia kama unanipenda. Nafurahi sana kusikia kama unanipenda. Na mimi kumaanisha kabisa kama kweli nakupenda. Kwa maana niliweza kufanya yote haya bila kutegemea fadhila yoyote kutoka kwako wewe. Niki, ni wewe au naota? Niambie, ni wewe? Mimi nahisi kabisa sawa. Siamini. Kwani umeweza kufanya kitu kama hiki? Ni bora basi ungeweza kunisaliti kwa kitu chochote ambacho ungetaka wewe, lakini sio uweze kutembea na huyu kijana. Uliweza kutoka na dada yangu nikakuangalia kwa macho yangu mawili. Leo hii ukaona kabisa haitoshi, ukaona ni bora utoke na mtu wangu wa karibu, si ndivyo? Inaonekana unajiamini sana. Na umejizatiti kwa kitu gani hasa mpaka unatoka na mtu wangu wa karibu? Ha? Keti. Mimi naheshimu kila mtu, lakini mtu anaponivunjia heshima huwa sura yangu hubadilika na huwa simba. Nahitaji kujua kitu gani kabisa kilichokufanya mpaka unatoka na mtu wangu karibu. Mwanaume sana mpaka unaingilia penzi la mtoto wa mfalme. Mwanamke nilomchagua mimi na wewe pia unahitaji kutembea naye, si ndivyo? Kama leo hii nafanywa mimi, nyinyi vijakazi wangu mtafanywa kitu gani? Sasa mkono wangu. Ipo siku utafanya kitu kibaya sana na hutoweza kuamini katika macho yako mawili hayo ambayo yananiangalia mimi kwa wakati huu, ila tu mengine utaweza kuyaona na mengine hutoweza kuyaona. Na nitakuzika na mkono wangu.
Hauna upendo kabisa kwa dada yako. Nahitaji tu kucheza. Usione kwa yale ambayo uliweza kuyafanya nimeweza kuyasahau. Bado yapo ndani ya kichwa changu. Bado yapo. Na sipendi hata mara moja kumwona dada yangu anapotea. Ulitembea na mtu wangu wa karibu. Hilo nikalipuzia kabisa, nikalifanya kama limeweza kupita vile. Sasa hivi unadiriki tena kutembea na dada yako. Tena unakaa naye karibu kabisa, unakaa naye chini, unaenjoy naye, unafurahi. Kijana unadharau sana. Tena unadharau kubwa sana. Unadharau tena kubwa sana. Na sijui dharau yako inaletwa na nini? Au kiburi chako kinaletwa na nini? Au kiburi chako wewe kiburi umemletea wewe? Wewe ndio unamfanya awe na kiburi wewe. Kakako unadharauliwa kwa sababu yako wewe. Mimi naonekana mjinga kwa sababu yako wewe. Naonekana kwa misomo mtoto mfalme kwa sababu yako wewe. Wow. Sawa. Kwa maana umeamua mimi nidharaulike kwa sababu yako. Sasa ninacho ambacho nitakachoweza kuja kukifanya siku ya leo, ili mradi tu heshima yangu iendelee kuwepo ndani ya tawala hizi za kifalme.
Lecho. Lecho. Please usiniache Lecho. Lecho, usiniache. Lecho. Good. Lecho. Lecho! Lecho usiniache Lecho. Lecho mimi nitasema nini? Mimi nitasema nini Lecho? Lecho mimi nitamweleza nini mfalme? Mimi nitamweleza nini mtawala wa himaya hii? Lecho, mimi nitaeleza nini himaya hii? Mbona mimi nina mkosi jamani? Lecho! Lecho! Oh my God.
Oya, yule pale, huyo huko huyo.
Ameshatupotea.
Da, jamani, mimi ninaombi. Naombeni tupumzike kidogo alafu kisha tuendelee na hii safari.
Jamani, sikilizeni niwaambie kitu. Unajua tunavyoendelea kukaa hapa ndio anazidi kupotea. Cha msingi ni bora tuondoke tukamtafute huko mbele. Tuondokeni.
Kijana ndio unahusika na mauaji ya binti yangu. Binti yangu pekee niliyompenda katika moyo wangu. Unamuua binti yangu? Hivi ni ujasiri gani ulioutumia wewe, binti wa mfalme? Unatumia ujasiri wa kumuua binti yangu mimi? Kweli mtu mbaya sana wewe.
Ni kweli mimi sijahusika na
Sitaki kelele. Unanikera. Sasa mimi binti yangu huwa hatembei peke yake. Mimi nina ulinzi wa kutosha sana katika kambi yangu. Eti kijakazi, huyu ndio anahusika na mauaji ya binti yangu? Na kuuliza, huyu ndio anahusika? Na kama ndio niambie sasa hivi ni mchakazi. Hutaki kuongea. Hutaki kuongea. Na wewe?
Ndiyo mfalme. Huyu ndio amesababisha mauaji.
Alafu unakataa. Sasa sheria ni ile ile, mila ni zile zile, desturi ni zile zile. Yoyote yule anayesababisha mauaji katika himaya hii ya Mfalme Simba lazima azikwe akiwa mzima. Sasa kijana, wewe lazima leo ushikwe. Maskari, nenda kwa haraka sana, meje vijakazi ndani haraka, peleka peleka huyo. Baba. Mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, mwana wa mfalme. Naomba nyamaza.
Tapata dada mwingine wapi? Tapata dada mwingine wapi?
Najua hata mimi inaniuma. Naomba utulie, naomba nyamaza. Cha msingi ni kumwombea marehemu dada yako, Mungu ailaze pema roho yake. Basi sitaki ulie, sawa?
Aiwe! Akiwa hai tumpe tukamzike, akiwa hai tumpeleke tukamzike, akiwa hai. Aiwe! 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 Akiwa hai. Aiwe! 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 Hey! Hey! Aiwe! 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 Aiwe!
Titili una majanga. Etetele we titili we titili we. Titili una majanga. We titili we titili titili we. Titili una majanga. We tetele we titili we titili we. Titili una majanga.
Sasa ifika kipindi cha kulipiza kisasi.
Sitamani kupanda mgomba ule, sina baba mie wala mama. Sitamani kupanda mgomba ule.